Nilishindwa sasa kujizuia, ikabidi kweli nikaenda nika drive, yani na maana nikawa nimeenda kuendesha, unajua nimeendesha kweli, hela ile ikashuka, umeona. Iliposhuka ile hela sasa wakaiona wakaichukua, lakini walipoichukua wakati huo sasa wakanirudisha tena lock up. Unajua kwenye kempu sehemu yani yenye uwanja mkubwa sana, uwanja mkubwa vibaya sana, afu mimi niko peke yangu, wenzangu kule na maana movement wana operate each other, yani ile kama kawaida, yani ile movement hata ukiwa ndani unajisikia kama uko nje tu. Lakini sasa mimi nipo ndani peke yangu wakati huo sasa hela tena ishachukuliwa na kichapo nimechezea sana, hadi wale masecurity wakaniambia wewe ni mjinga sana. Alafu na wewe ulijua labda na sisi tutakuwa wajinga kwamba wewe unaweza ukafaulu. Hapa kwetu hauwezi ukafaulu. Yaani ungerudisha hela tokea mapema, haya madhara asingekupata. Sasa wakati huo sasa wamenifungia huku, lakini kulikuwa na upande mwingine ambao ni C section. Unakumbuka kuna kipindi kwamba kulikuwa na ubaguzi wa rangi wa hali ya juu, kwamba ule wenyewe walikuwa wanauita xenophobia. Yaani xenophobia, yani walikuwa wao, yani wale raia wa South Africa wale walikuwa wanaingia kila gorofa ambalo walikuwa wanaishi wa Tanzania pale South Africa, wanaua tena kwa kutumia mapanga, kwa kutumia bastola, kwa kutumia silaha zozote kali, lakini walikuwa kila gorofa wakiingia wanaua. Unajua watu wale kama watu wanaoandamana wale. Sasa wale wawe na silaha kali. Kwa hiyo walikuwa kila akiingia kwenye magorofa, kwa kweli inasikitisha sana. Watu mimi wale xenophobia, kwa sababu mara mwisho hapo wakati natoka ile A section, mimi pale nilichukuliwa nikapelekwa na security mmoja ambaye alisemaje? Alisema mimi kutokana na kichapo tulichokuchapa, ukweli najisikia kama yani nakuonea huruma. Kwa hiyo nakupeleka kwa rafiki zako ambao ni waathirika wa lile tukio la xenophobia. Twende ukaongee nao afu nitakupeleka katika section yako. Kwa hiyo yule security akanichukua akanipeleka hadi kule. Niliponipeleka hadi kule nikakuta kweli kuna Watanzania wenzangu, lakini wale Watanzania walikuwa wanakuja wanachukuliwa kwa group hadi group. Unajua walichofanya wao, serikali ya South Africa ilifanya kwamba wale wapelekwe tena Ulaya, wasikae tena South Africa kutokana na ile tukio. Ujue lilikuwa la kinyama sana. Tukio lilikuwa la kinyama, ina maana watu walikuwa yani wanakufa sana, watoto wakubwa. Kwa hiyo wale wakaona bora wawafanyie favor, wakawa wanakuja wanawachukua na ndege kundi hadi kundi, wanapeleka nchi mbalimbali, lakini walikuwa wanawapeleka barani Ulaya. Kwa hiyo hadi dakika za mwisho pale mimi nilivyorudi zangu huku B section, nilivyorudi B section, lakini hapo inakwenda kama mwaka mmoja hivi, yani ina maana niko katika mazingira ya Lindela. Ila tukio kubwa lililotokea ndio tukio hilo hapo katika Lindela. Sasa pale nikawa nimejifunza sasa, nikaona na wale walisema kwamba bwana wewe kama ukitaka kupiga ndole, piga ndole hata masaa 24. Kwa sababu sisi tumewakataza watu humu wasije wasiingie na hela, lakini mambo ya kubamba inkuzi hatuwezi tukaruhusu, kwa sababu hata sisi ambao ni masecurity tunakulindeni nyinyi, tutaonekana hatufanyi kazi. Kwa hiyo ilikwenda, ilikwenda, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa sababu siku hiyo alikuja balozi kutoka Sudani, na alipokuja balozi kutoka Sudani, unajua balozi kutoka Sudani uwaga yeye anachotafsiri pale ni kwamba wewe je, hata kama unamuongopea, lakini yeye uwaga anaangalia jina. Ina maana akishaangalia jina, akishaona hii Arabu, ina maana yani yeye uwaga yani achagui abagui. Umeona?
Anachukua tu.
Anachukua tu. Na kuchukua kwake sasa ilitokea kwamba ni bahati nzuri. Unajua Mungu ndo anachopanga kila kitu. Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo kilichotokea siku ile tulijikuta tunapewa karatasi za kujisafirisha wenyewe kurudi katika nchi zetu. Yaani wale watu wote ambao walikaa kuanzia mwaka kuendelea juu, wote ilionekana kwamba mule ndani wamekaa watu wengi sana ambao yani ndio sisi tulikuwa hatutaki kurudi kwetu huku Tanzania kutokana na mazingira yetu. Kwanza tukiangalia kama mimi nimeshakaa miaka mingi afu narudishwa Tanzania nikiwa sina kitu. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea niendelee kukaa, na ningeendelea kukaa hata miaka mitatu minne, lakini Mungu alipokuwa mkubwa siku hiyo tunaitwa na ubalozi wa Sudani, tunapewa wiki mbili, lakini wiki mbili hizo karatasi tulizopewa ni kwamba tujisafirishe wenyewe.
Wenyewe.
Ila sasa katika kupewa wiki mbili kujisafirisha wenyewe, mimi nilivyotoka nirudi tena sehemu moja ambayo inaitwa Johannesburg.
Lakini ile Johannesburg kama kawaida, Doornfontein pale nilihudhuria. Unajua Doornfontein kuna kazi nyingi. Kuna kazi za kufanya za viwandani, kuna kazi za kuwauzia hata ndugu zetu, hata Watanzania na wenyewe huwaga wana biashara kubwa kama za kuuza matunda. Wengine nao wa Nigeria wana biashara kubwa za kuuza matunda. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuuza matunda kwa wiki ukawa unalipwa randi 100 kwa kipindi kile kwa wiki. Kwa maana hiyo mimi pale nilipata kwanza kazi ya kutengeneza hivi viatu, yani kama hivi vya Kitanzania kama yebo yebo hivi.
Mm.
Sasa katika kile kiwanda ina maana nilikuwa nafanya kazi kuanzia saa ngapi? Saa 1 hadi saa 12 jioni, napewa randi 25. Umeona?
Mm.
Randi 25, na kazi hiyo yenyewe sasa ujue inagombaniwa hiyo.
Yeah.
Lakini sasa wakati huo sasa mimi naenda kwenye kile kiwanda nafanya kazi huku na mtihani bado, ina maana yani mimi mtihani ule wa utegemezi, mimi si mraibu.
Mtoto ah, ni mraibu wa
Mraibu. Lakini sasa imekwenda katika kufanya kazi pale, kilichotokea ni kwamba yani kuna siku hiyo ambaye mkubwa wetu wa pale kiwandani alikuwa ni Mtanzania.
Mm.
Lakini yule Mtanzania yeye alifanya kitu kimoja. Yeye ina maana katika ile randi 25 mimi alikuwa kila siku ananikata randi 10.
Mm.
Sasa nikasema ngoja nitulie, lakini sasa wakati huo huo yeye mwenyewe alikuwa ana connection na mtu ambaye alikuwa ni drug dealer. Kwa hiyo pale kwanza niligundua kitu kimoja, nikasema kwanza haitakiwi tena nirudi Cape Town, maana nikirudi Cape Town watanikamata tena, afu watapata mshangao, huyu jamaa mbona kila tukimkamata tukitaka kumsafirisha mbona anarudi tena, umeona? Kwa hiyo mimi ilibidi pale Johannesburg nifanye makao, na katika zile hela ambazo alikuwa anakata ule jamaa randi 10 10, yani ina maana nilifanya kazi kwa muda kama miezi 6 hivi nakumbuka. Miezi 6 ile nilivyofanya, kwa hiyo hela kipato kikawa kikubwa. Kile kipato kilivyokuwa kikubwa yule, kwa sababu pale mwenyewe yupo katika upande wa wauzaji wa zile bidhaa ambazo tunatengeneza, umeona eh? Kwa maana hiyo kama yupo katika upande wa uuzaji wa zile bidhaa tunatengeneza ambazo ni sendo na viatu aina yebo yebo, ina maana yule jamaa yeye gari huaga ikitoka, yeye ndo anajua mzigo unaenda wapi na yeye ndo ana supply. Kwa hiyo jamaa akanishauri akaniambia, Steven Seagal, mbona unajiweza? Kwa nini mimi hela ambayo nimekukata, kwa nini nisikuunganishie upate hata boksi 4 hivi za viatu, ili hivi viatu kwa sababu mikoa mingine havijaenea, uende ukafanye biashara.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini wakati huo anaponiambia sawa, sasa mimi sasa wakati huo ni kwa sababu nishapunguza dozi ya kutumia madawa kulevya. Ukweli niliingia tena katika utumiaji wa kilevi kama vile bia. Kwa hiyo nikawa nakunywa bia, lakini dozi ya huku madawa nikawa siivuti sana. Yaani nilikuwa navuta kete moja asubuhi ili niondoe maumivu, ili nikafanye kazi. Ikifika tena mchana na jaribu kuorganize, hata nisipovuta nzima navuta nusu, ikifika usiku nayo navuta nusu, naenda nalala. Kwa hiyo nikawa tena sio tegemezi sana. Imekwenda imekwenda katika yale kutumiaji wa madawa na ufanyaji kazi. Mwisho wa siku kweli jamaa akanipa boksi 4 za kwenda kuuza, ambapo mimi nilikuwa nimepanga nikauze sehemu moja ambayo inaitwa Kimberley, inaitwa Kimberley, nishakumbuka. Sasa hiyo safari ya kwenda Kimberley wakati huo nakumbuka, lakini huku kabla sijaenda huku Kimberley, sasa nyuma yake sasa.
Mm.
Siku hiyo bwana, nipo zangu klabu, nilikuwa peke yangu kusema kweli klabu. Na nilipokuwa peke yangu pale klabu nilikuwa napiga 1 2 3 huku nasikiliza mziki. Na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza nimetoka nikiwa peke yangu, na ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza ambayo niligundua kwamba ni maisha hatari sana ukiwa unatoka klabu katika mazingira ya nchi kama zile South Africa. Kweli nilipokuwa pale klabu nilijikausha kwanza, nilijifanya kwamba mimi sio mtu ambaye nafikiria mambo ya wanawake wanawake. Kwa hiyo kulikuwa na wanawake pale wanacheza pembeni pembeni, lakini kuna mwanamke mmoja alinifuata akaniambia nimnunulie na yeye bia moja. Kwa hiyo pale aliponiambia vile, kutokana na mimi nilikuwa tayari nishaanza kuwa ile minara inasoma kweli, nikamnunulia bia moja. Kimbo mnunulia bia moja, wakati tunatoka pale nje, kumbe mwanamke ni mtu ambaye ni msoma raketi. Kwa hiyo waligundua mimi nina fedha, na mimi kweli hela nikopo nayo iko chini ya kiatu randi 3000 nayo nimeipigilia. Tulipotoka nje sasa pale tunaongozana mimi na yule mwanamke, alafu na yeye alikuwa na dada yake ambaye alikuwa na yeye mjamzito.
Lakini wakati huo tunatembea kwa miguu, kuna watu watatu wanatufuata nyuma wakiwa wamevalia spy coat. Lakini wakati huo huo mimi sijagundua kwamba mimi kumbe ndo nawekwa kwenye target kwamba waende wakanidondoshe. Na hiyo sehemu yenyewe inaitwa Garden Albert, sio Albert, Albert Durban kwa Zulu Natal. Kuna gadeni moja ambayo tunaitaga gadeni, jina lake limenitoka, lakini ipo nyuma ya Doornfontein pale nilipokuwa nakwambia nakaa. Kwa hiyo nilikuwa nasogelea kufika na nyumbani, lakini kitendo cha kuondoka na wale wanawake, kumbe yule mwanamke mmoja ambaye aliniambia mimi nimnunulie bia, yule alikuwa yani katika utekelezaji wake wa kazi kwamba yeye alikuwa yupo na mimi, lakini yeye anatoa information zote kwa wauaji. Na hiyo sehemu ya garden hiyo, Watanzania wengi wamepigwa sana risasi, wameuliwa. Yaani ile wameuliwa. Unajua South Africa kwanza, unajua wanakupiga na bunduki ndio wanakusachi. Kwa hiyo mimi siku hiyo bwana nikagundua kwamba kuna watu wananifuatilia mimi nyuma, na kila nikiangalia naona da, design hii ndo wale watu ambao wanauaga watu. Watu hapo kidogo nyuma kidogo na sisi, maana mimi nilikuwa naongozana na wanawake wawili, mimi peke yangu ndo mwanamume, mmoja akiwa mjamzito. Sasa nikagundua watu watatu wanakuja huko wako wamevalia spy coat. Unajua South Africa watu wanaovaga ma spy coat wengi wanakuwaga na bunduki, wauaji. Kwa hiyo wakati wale wanakuja wale watu watatu, kuna jamaa mmoja anakuja na Toyota Hiace ambaye yule ni Mzulu. Alipokuja na Toyota Hiace yule Mzulu ule, mimi wakati huo sasa machale imeshanicheza, kwa sababu kwa usiku ule ukishaona watu watatu wanakufuatilia wako nyuma yako, lazima uwe mtu wa shingo nyuma, shingo mbele, macho nyuma, macho mbele. Kwa hiyo nilivyogundua wakati nageuka nyuma hivi, nikaona jamaa wanakuja spidi, lakini sasa nikawa nawaza hao wananifuata mimi au wanawafuata wanawake. Wanawake ndio siku ya kwanza nimekutana nao, lakini muda ule ule Mwenyezi Mungu alipokuwa mkubwa kweli, huyu dereva kwenye ice huyu alisimamisha ile ice yake, akaniambia mimi tuingie kwenye ile ice. Aliongea kwa Kizulu, aliongea alisemaje, ngenani pagati, akasema ingieni ndani. Sasa wakati tunaingia ndani, yule dereva yule alitoa gari kwa spidi. Wakati huo mimi nageuka nyuma kioo huku naona jamaa wamegaili kutufuata, ina maana wanarudi tena nyuma. Lakini siri, kumbe siri anayo yule mwanamke, mimi sijui. Na wakati huo mimi tayari tena nimeshakuwa ile dia makaa. Kwa hiyo tulienda, yule jamaa dereva anawajua wale, anasema wewe leo ilikuwa siku yako ya mwisho, ananiambia mimi hivyo. Nilimshukuru sana jamaa, nikasema da, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Lakini nilichofanya kingine, nilitoa randi 10 nikamkabidhi jamaa dereva. Dereva alikataa, akasema hapana, mimi nimekusaidia tu kwa imani yangu, kwa sababu nisingefanya hivyo wewe usingekuwa hai. Kwa hiyo mimi hela mimi wala sitaki hela yako, kaa nayo, twende nikakushushe hadi sehemu unayokaa. Wakati huo huo sasa sehemu ninayokaa mimi sasa pale ni karibu na renki, lakini karibu na renki vile vile nikirudi nyuma kule kwenye ile kazi yangu, ina maana nilikuwa na box tayari 4 za vile viatu ambazo nilikabidhiwa na jamaa. Kwa hiyo box zilikuwa ndani. Sasa zile box zilivyokuwa ndani, ukweli pale niliendelea kukaa tena kama siku tatu, lakini zile siku tatu yule mwanamke nikawa nimezoeana naye. Lakini sasa nilivyozoeana naye yule mwanamke akawa yeye ndio yupo karibu na mimi. Wakati huo yule mwanamke mwenzie alirudi sehemu ambayo ni Johannesburg Center, lakini sisi tulikuwa kidogo nje ya mji. Sasa nilipokaa naye yule mwanamke, kusema kweli, ilibidi siku ambayo nataka niondoke nielekee sehemu ambayo ya kwenda kufanyia biashara. Mimi nilikuwa nataka niende hii njia ya kuelekea Cape Town, ambapo nilipataja mara kwanza panaitwa Kimberley, lakini yeye akaniambia usiende Kimberley, akaniambia twende sehemu moja inaitwa Nelspruit. Hiyo Nelspruit, wakati ananiambia hivyo twende Nelspruit, kwa kweli niliwaza mara mbili mara tatu, lakini kilichonifanya hadi nikubali niende baada ya yeye kunielezea kwamba kule Nelspruit anaishi na mama yake, anaishi na baba yake. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikasema okay, inabidi twende Nelspruit. Na yeye akatoa mwongozo kwamba ile biashara kwa kule inafanyika, kwa maana kule ni kama nyuma, ni sio nyuma, ni nyuma ya South Africa, yani mwanzoni mwanzoni kidogo, maana ukitoka Nelspruit unaingia sehemu moja inaitwa Komatipoort, yani ni nyuma kabisa, yani South Africa karibu na mipaka. Kwa hiyo mimi nilikubali, nikaona kweli tunaenda kufanya biashara, lakini wakati huo huo tulipokuwa tunaenda, yani tumefika hadi station na yale mabegi makubwa, yale mabegi makubwa ambayo ndio tulikuwa tumeweka viatu. Wakati tunaingiza mabegi, yule mwanamke akawa amejisahau Kwa hiyo yani kama amejisahau, treni ilianza kuondoka, na treni wakati inaanza kuondoka, ina maana yeye naye akawa anaikimbilia treni. Ina maana pale kulikuwa na kitu kinaenda kutokea, aidha alikuwa anadondokea chini ya treni na treni ilikuwa inaenda kumkanyaga. Lakini nilichofanya mimi, kwa sababu katikati ya mlango wa treni, zile treni za umeme zile, kulikuwa kuna kuaga na chuma ile. Kwa hiyo nikapiga nani kitanzi nani lile chuma, nikamchukua yule mwanamke nikamvuta ndani, nimemuokoa. Ina maana pale nilivyomuokoa kweli kwenye lile bewa, kila mtu alibaki anashangaa, anaona ule uwezo nilotumia, anasema da, jamaa kweli huyu kacheza. Yule mwanamke alikuwa hataki ile treni muache, kwa sababu kumbe alishajua kitu gani anaenda kukifanya. Lakini mimi wakati huo nachukulia kwamba nini ni mtu wangu, kwa hiyo naenda naye kwao. Sasa alivyoingia kwenye ile treni, kweli tulikaa tunasubiria treni ifike sehemu moja tulikuwa tunaenda inaitwa Pretoria. Yaani hapo Pretoria ni sehemu ambayo unaweza ukachukua ice zile ambazo zinaenda sehemu moja inaitwa Nelspruit nilipokutajia. Sasa kule Nelspruit vile vile kuna Watanzania, au sio? Kwa hiyo mimi ilinipa hope 100% kwamba mimi naenda sehemu ambayo kuna Watanzania wenzangu, alafu vile vile ilinipa hope kwamba mimi naenda sehemu ambayo ni kwa wazazi wake huyu mwanamke. Kwa hiyo nikawa najua kwamba 100% yani niko salama. Wakati sasa tulipofika pale Pretoria, cha kushangaza sasa gari ile ina siti kama zote, lakini ile siti nilochagua mimi nilichagua siti ya nyuma kabisa kwenye ile ice. Lakini yule mwanamke yeye akachagua siti ya mbele kabisa kwenye ice. Ina maana yeye akakaa na dereva kule, mimi nikakaa nyuma. Sasa pale kidogo nikawa nimeingiwa na question mark, lakini nikaona is okay, kwa sababu ujue huwezi ukamlazimisha kitu mtu asichokipenda. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa nyuma. Sasa tumeondoka na ile ice. Unajua kutoka Pretoria hadi Johannesburg kuna umbali kidogo. Unatumia masaa kadhaa, kama sio sijui mawili sijui au moja, lakini masaa lazima yahusike. Kwa hiyo ile ice ilitembea ilitembea hadi tunafika Nelspruit pale, mizigo yetu tukashusha. Sasa mimi yule mwanamke sikaniambia yeye anakaa Nelspruit, kumbe yule mwanamke bwana, kumbe ana pleni zake ujue, na pleni alizokuwa nazo yeye, yani ni pleni kwamba mimi akanifanyie kitu mbaya bila mimi kujua. Lakini sasa kilichoendelea pale pale Nelspruit tuliposhuka, akaniambiaje, mimi bwana, mimi hapa Nelspruit sikai hapa mjini, mimi nakaa nje ya mji. Kwa hiyo tupande gari nyingine tuelekee huko nje ya mji. Mimi nikawa nimemwamini, nikasema is okay, nia na malengo mimi nikafanya ile biashara, niangalie nilichopata nini, na kama biashara iwe na muendelezo niendelee na biashara. Lakini wakati huo huo sasa yeye tulipopanda hiyo ice nyingine ya pili, akaniambia ile ice inaelekea kuna kijiji kimoja kinaitwa Cho Cho Cho. Yaani Cho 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 ziwe tatu zile.
Cho cho cho.
Cho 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 ndo alivyonitajia, tunaenda Cho Cho Cho. Na kweli nikawa nasikia abiria mule na kiongelea hicho kijiji, nikaona safi twenzetu. Basi baba, tulipoingia kwenye hiyo gari ya kwenda Chochocho, da bwana, hadi nilichoka unaambiwa. Nikasema mama we, kweli mimi nimepotea. Ina maana gari ilienda umbali mrefu sana hadi nimechoka kukaa kwenye gari. Yaani namaanisha kutoka pale Pretoria hadi pale Nelspruit ni zaidi hata mara tatu yake. Kwa hiyo gari ilitembea vibaya sana, masaa yalizidi kwenda masaa mengi, lakini end of the day tuliposhuka sasa, mpaka unaonekana mpaka wa Swaziland haupo mbali, na vile vile yani tuko chini ya milima. Yani tuko chini ya milima, milima yuko juu. Kwa hiyo nilipofika kwa kweli roho yangu kwanza, roho kwanza ilikuwa inakataa. Roho inaniambia wewe Steven Seagal umefuata nini huku eh? Na kwa nini umemwamini mtu kama huyu? Hivi wewe kweli umefanya kitu kama hichi, umekuja huku? Sababu nikiangalia nimetolewa mjini, nimepelekwa polini sasa. Sasa pale sasa yale mabegi kweli tuliyabeba, mimi niyabeba mawili na yeye akabeba mawili. Lakini yeye huku si aliniambia tunaenda kwa babake na mama yake. Ila sasa tulivyofika katika maeneo ambayo yeye ndo alikuwa anategemea kwamba tunaenda kuweka mizigo na ndio sehemu ambayo tunayofikia, niligundua kuna nyumba moja. Unajua nyumba za kule zina umbali mrefu, yani ziko nyumba moja moja yani. Yani nyumba unakutana na kiwanja kama hicho hapo, umekiona hicho kiwanja kikubwa hicho. Nyumba ina kiwanja kama hicho, alafu nyumba nyingine nayo ina kiwanja kikubwa kama hicho, yani urefu wa uwanja wa mpira ule. Kwa hiyo yani nyumba ziko mbali mbali, lakini wakati huo sasa tulipofika katika ile nyumba, Kwanza yeye aliniambia tunaenda kwa baba na mama, nikagundua ile nyumba ile hakuna mtu anayekaa pale, ila yule mwanamke alichofanya yeye sasa, alienda hadi kuna sehemu kama kulikuwa na tofali hivi, akalinyanyua afu akatoa funguo. Alipotoa funguo akafungua mlango. Alipofungua mlango, mimi ndio pale nikagundua kwamba hapa leo nimekuja kuyakanyaga, lakini mimi nakwenda kama Sterling, nakwenda kama Steven Seagal. Nikasema hebu ngoja niangalie kitu gani kinachoendelea.